Bwana, tumefika kwa Tazgenius 9 wa 90, mfalme wa dawa, bingwa wa tiba asili. Bwana Tazi, mwana falsafa mmoja wa Kijerumani aliwahi kusema kwamba kama ukweli utawaua basi acha wafe.
Sahihi.
Umeonekana kiherehere, Umeonekana usiyejua kuacha vitu vipite kwa sababu tu umeamua kusema ukweli.
Ndio.
Hii imekaaje kwa upande wako?
Mimi kwangu iko vizuri, iko shega, wala haina madhara, kwa sababu kwenye ukweli, kama unaongea ukweli, hayo mambo yote ni kuitwa kwa mtu yoyote anaongea ukweli, majina yote inatakiwa uyakubali. Ni sasa ukishakuwa kwenye mitandao, kwa hiyo usiogope comments au usiogope jambo lolote, unatakiwa uishi kutokana na mazingira uliyojichagulia. Hiyo iko sawa.
Sasa hivi mtandaoni kitu ambacho watu wamekikosoa vikali sana, wengine wakisema kwamba huu ni kama uchuro, haitakiwi kuwa hivi, ni kufuatia kifo cha mbwa wake msanii wa celebrity na mwigizaji Wema Sepetu. Mbwa wake kafariki, watu wameweka msiba, daftari la kumbukumbu limewekwa, wameonekana wasanii, wanamuziki, watu mashuhuri wakienda kutoa pole kwa sababu ya mbwa kafariki. Hii hata kwa tiba asili hakuna uchuro au imekaaje hata kwa jamii?
In short naweza nikasema wale wote waliohudhuria, si yule mbwa anamuita nani? Wale wote hawana akili, ni wapumbavu. Tena kama mimi nilikuwa serikali, wale ni kuwatia ndani.
Mpaka kamati imeundwa.
Wote ni wapumbavu, hawana akili, hawajielewi, ni machizi, mbwa kabisa.
Nafikiri kwa nini vile?
Ni kwa sababu wanatafuta sifa na sifa za kipumbavu, wanatafuta sifa na ni sifa za kipumbavu. Ukiona pale walioenda, asilimia kubwa ni wa mataila. Mwenye akili timamu hawezi kufanya upumbavu, na kama kuna mtu unayemjua pale, unamjua, unamheshimu, na ameenda pale kwa kuhudhuria msiba wa mbwa, basi na yeye mtoe samani, hana akili, ni mpumbavu.
Mpaka kamati ya msiba
Wote ni wapumbavu, mbwa takataka, wote wale hawana akili.
Sasa Tazi, wanatoa statement gani kwa jamii ambayo inawaangalia wao kama mfano wao wa kuigwa?
Hawana kazi za kufanya, ni mbwa wote takataka, hawana kazi. Mtu mwenye akili, mwenye exposure timamu, huwezi ukafanya upuuzi, uchizi, uzindi, yaani unamkufuru hata Mungu. Haya sawa, yule labda ni mnyama ana haki ya kuzikwa, sio vitu vya kufuru vile vya kufanya upumbavu. Yaani wale unaonyeshwa jinsi gani hawana kazi za kufanya, na nina wasiwasi wale wote walioenda ni makahaba, sio wazima, ni makahaba. Wetu mwenye akili, mwenye kazi yake ya kufanya hawezi kwenda kufanya ustupid kama ule. Unaenda kuacha kwenda kwenye misiba ya maana, unaenda kwenye misiba ya mbwa. Kweli wewe unaona wale wote nao ni mbwa. Kama wameenda kwenye msiba wa mbwa, wale wote nao ni mbwa, kwa wamehudhuria msiba wa mbwa mwenzao. Ikae hivyo na usikate, wale wote ni mbwa, wamehudhuria msiba wa mbwa mwenzao.
Ni sahihi kusema kwamba walikuwa wanatafuta attention,
Wanatafuta attention, wanatafuta sifa pia. Wao ni mbwa wote, kuanzia kamati mpaka mwenye mbwa, wote ni mbwa.
Tazi,
Ndio nimeongea na nikisema nimesema.
Kwa sababu jamii ilikuwa shocked kwamba kwa nini msiba wa mbwa upewe, yani upewe vile ambavyo yani namna ambavyo wameuripoti na wameubeba, wakati inatokea misiba ya watu, watu wanashindwa kwenda, kwa nini mbwa apewe kipaumbele?
Sasa ndio maana ujue wale wote ni mbwa na akili zao ni za kimbwa mbwa, hawana akili. Wewe unaweza ukafanya umbwa kama unaambia, wewe unaweza ukafanya. Sasa attention, sifa kama zile, nani atakusapoti? Atakusapoti mjinga mwenzio kwa upumbavu kama ule. Sawa, ni nyama unampenda, atazikwa kama unavyotaka wewe. Unaweza kweli kutangaza panya wangu kafa au mbwa kafa, ukaitangazia jamii? Sasa kuna mawili hapo, una akili, unaonekana mjinga, mpumbavu. Na ndio maana nikasema ningekuwa serikali, wale wale mbwa wote tia ndani.
Wanasema kwamba ni Western culture, falsafa za nchi za magharibi, kwa maana Europe ndio amezichukua.
Hapa Europe ni Bongo, Basi wale wanajipendekeza ni mbwa wote watia ndani.
Bongo Ndiyo.
Nilikuwa naomba waziri awatie ndani wote, kuanzia kamati aliyeunda mpaka mwenye mbwa, wote watie ndani. Hawana akili, hawana kazi za kufanya.
Na wakati huo inatajwa kwamba Wema Ni kama mjamzito, wanasema isije ikawa uchuro pia.
Hayo ni masuala yake ya maisha yake, yeye sio wa kwanza kubeba ujauzito, ila kikubwa mnafanya upumbavu katika taifa, tunaonekana machizi. Ulaya wanafuga mbwa, kuna mtu anapenda mbwa kama wazungu? Ulishaona wanafanyaga upuuzi, uzinde, kiushenzi kama ule? Unajua kwa nini? Sio washamba, kwa hawa ni washamba. Sasa wanataka kufanya uzungu, alafu uzungu umewakataa, wameonekana ni wapumbavu.
Maana jamii imekosoa vikali.
Sio jamii. Mimi nilikuwa nataka serikali wale wote watiwe ndani. Jamii ni nini? Wale wote mbwa tia ndani, aliyeweka kamati, aliyeunda kamati, mwenye mbwa tia ndani, kwa sababu hawana akili. Maadili ya nchi ya Tanzania tunago Firauni upumbavu kama ule, wale wote ni mpumbavu, mbwa wote. Kwa hiyo wale wamepata mbwa mwenzao kwenda kumzika.
Bwana.